So katika pitapita huko mitandaoni, huyu dada akakutana na huyu kaka, akakutana naye kwenye mtandao wa Instagram. Huyu kaka ni mzungu, wakaanza kuwasiliana kidogo kidogo. Mwendoni mwa safari wakajikuta wamekuwa wapenzi, wakaanza kuwasiliana. Huyu kaka ni mzungu na huyu dada ni mwanafunzi wa mojawapo ya vyuo vikuu vya Dar es Salaam, siwezi kukitaja, lakini ni kiko Dar es Salaam. Sasa huyu binti amepata boyfriend mzungu kupitia mtandao wa Instagram. Wamekuwa sasa ni wapenzi, wakawa wanawasiliana mara kwa mara kama wapenzi, na huyu kaka akawa anamtumia zawadi nyingi sana huyu dada in terms of money. Ilifika kipindi ambapo yani karibu wenzake wote pale chuoni walikuwa wakitamani na wenyewe wapate zali kama hilo, kupata mchumba tena huko Maulaya. Kwa hiyo dada akawa anakula maisha mambele, akawa anakula maisha sana.
Mbele.
Huyu dada amekula maisha sana pale chuoni, amewasaidia wenzake. Kwa kweli mapenzi yakaendelea hivyo, dada akipata pia hela anawasupport wenzake, wenzake pia wakafurahia, wakaona kwamba kweli baraka imetujia, kwa sababu mzungu anatuma hela na wasichana wenzake wanasaidika mahitaji madogo madogo nini. Sasa mapenzi yalivyoendelea hivi, ikafika kipindi kaka akataka kuja Tanzania. Basi mambo yakawa ni bam bam, mambo ni moto moto. Ikafika siku mzungu amekuja Tanzania. Amefika Tanzania, walizunguka kwenye mahoteli mengi sana Dar es Salaam wakiwa wanakula bata. Dada anasema kwamba alitumia pesa nyingi sana, yule kaka alitumia pesa nyingi. Walikuwa wakipita kwenye mahoteli makubwa sana pale Dar es Salaam. Hoteli hizi tunazosikia, mahoteli makubwa. Wamekula bata karibu siku 7-8, wako wanazunguka tu wanakula bata mpaka kipindi ambapo huyo kaka sasa akawa amesema anarudi Ulaya, na aliondoka akiwa anamwambia kwamba atakapofika anataka plani jambo la kumsaidia huyu dada akimaliza pale chuoni awe tayari amesha establish biashara ambayo itakuwa inamuingizia kipato moja kwa moja, kwa sababu ya masuala ya ajira hayana uhakika sana. Sasa dada akafurahi, kijana akarudi Ulaya, wakaendelea kuchati, wanaendelea kuchati. Of which sasa mpaka story inakuja kuisha, hutaamini, nilijifunza kwamba huenda hata huyu mzungu hakuwa mahali popote. Lakini hata wewe ambao unanisikiliza, sidhani kama mpaka hapa unaweza kuamini kwamba huyu dada alikuwa anadili na tapeli. Kwa sababu inakuwa vipi tapeli amekuwa akimsupport, anamtumia hela siku zote hizo, anamtumia pesa nyingi, na amekuja Tanzania, wameonana na wamekula bata. Huyu dada anasema katika zile siku kama wiki walizospend, haikosi kwamba imetumika kama milioni 4 kwa zile siku tu za kula bata. Na huyu dada pia anasema kuna matazo mengine, changamoto ambazo alimkuta nazo akazisolve za mavazi nini, vitu ambavyo bro alikuja akaona kwamba mpenzi wangu anaishi hivi, kumbe anaishi mahali hapa, akamnunulia hiki, akamnunulia kile, akamnini. Kwa mpaka hapo ni ngumu sana kuamini kwamba huyu ni tapeli, anadili na tapeli.
Mpaka hapo hata mimi siamini kama wewe ni tapeli. Milioni 4.
Kama ni mtu wa kureason sana, unakosa kitu ambacho cha kureason kwamba huyu mtu anaweza kama ni tapeli kweli. Mbona watu wanapata wapenzi Ulaya, watu wana sasa na huyu labda kapata.
Mm.
Basi kijana karudi Ulaya, kafanya michakato, wameanza kuwasiliana na huyu dada kwamba tufungue biashara gani, ila yule kaka akawa amesema kwamba kwa vile huko alikuwa anafanya biashara ya vifaa vya umeme, ana sijui ni magodown, sijui ni hardware huko, sijui inaitwaje, akawa anataka kumuingiza huyu dada kwenye system hiyo hiyo ya vifaa vya umeme, kwamba alimwambia kwa upande wa Tanzania anataka kuestablish duka ambalo litakuwa linadili na mavifaa ya umeme. Na huyu dada kama sikosea alimwambia atakuwa aidha ni msimamizi au labda atamfungulia tawi, lakini kitu kama hicho, lakini ilikuwa ni biashara kubwa ambayo ingemsaidia huyu dada akishamaliza masomo, maana alikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho hivi za kumaliza masomo. Sasa siku zilivyoenda, huyu bro akiwa kule akaanza kuprocess hilo swala mpaka likafikia mahali anamwambia sasa huyu dada huku atafute location. Yeah, lakini pia yule bro alikuwa anasema ana rafiki yake ambaye yuko Dar es Salaam pia, akawa anamtumia kwenda kutafuta malocation, kutafuta mahali pa kufungulia biashara. Jamaa akatafuta sehemu ya kufungua biashara mpaka akaipata. Huyu dada wakawa wanakuwa wanawasiliana naye kwamba ule jamaa kule Ulaya anamwambia, alimuunganisha na kaka aliyeko huko, anamwambia bwana, huyu ndo anaye connect ya mambo kila kitu.
Okay.
Unaona? Sasa ikafika kipindi sasa mzigo umeingia Tanzania, shehena ya kwanza ya vifaa vya umeme.
Na mzigo uliingia kweli?
Na mzigo uliingia, sijui kama, lakini kilichotokea ni kwamba huyu dada aliitwa pale bandarini kwenda kuangalia mzigo. Anasema alifunga safari mpaka akafika pale bandarini, Alivyofika akaonyeshwa mifurushi. Ni bandarini kabisa, akafikishwa bandarini kule ndani.
Alipelekwa na huyu mwingine sasa ambaye kwa hiyo walifanikiwa kuonana kabisa.
Na huyu mwingine kwamba kuona bwana njoo tukutane, mzigo umekuja. Wakakutana, akaingia ndani akaonyeshwa mzigo na nini na nini. Lakini kikatokea kitu kwamba yule kaka akamwambia dada, unajua mizigo hapo ili kuitoa inahitajika milioni 20, na mimi huku akaunti zangu alieleza kwamba zimekuwa frozen, kuna tatizo lilitokea kwamba akaunti zake zikawa zimesitishwa na serikali yake huko alipo.
Mm.
Sasa huyu dada akawa amewaza kwamba anatoa wapi milioni 20 sasa.
Mhm.
Lakini yule kaka akamwambia pambane awezavyo, kama ni kukopa kwa marafiki zake, kama ni kufanya chochote, afanye awezacho ili apate shilingi milioni 20. Basi huyu dada bana akajaribu, kwa sababu haya mapenzi yalikuwa ameshafika kwa wazazi, ashatoa taarifa kwa wazazi na mzungu na nini, na huyu dada alikuwa akipata pesa anatuma hadi nyumbani kwa wazazi. Kibuda kinaenda kijijini. Sasa wazazi wakawa wameshakuwa aware, wanafahamu hayo mahusiano, wakawa wanabariki sana hilo. Sasa amekuja kuambia sasa kwamba sasa milioni 20 inahitajika kwa ajili ya ile biashara. Ni kweli yeye mama dada kaongea nao kwanza, mali ni biashara kubwa, ni project kubwa, sasa tufanyeje? Maana sasa hatuwezi kuacha vile vitu viendelee kukaa pale bandarini, kwanza vinazidi vitakuja kuanza kutakiwa kulipiwa kukaa pale ule mzigo na mambo mengine magumu yatafuata. So wazazi wakaanza kukwangua vichwa, wafanyeje? Kwa hiyo wazazi wakaanza kuuza vitu vyao, wakaanza kuuza ng'ombe kijijini, wakaanza kuuza mashamba, wakaenda kukopa kwa majirani. Hata huyu binti mwenyewe pale chuoni akaanza kukopa hela wale wenzake, na alikuwa akiwaahidi kwamba mnajua hili ni dili nitakuja kuingiza na nini, unajua yeye mzungu kwanza akija kusikia kwamba mmenisaidia, huenda na yeye akawasupport kwa chochote. Kwa hiyo wasichana wale na wenyewe wakajaribu kufanya kila walichofanya, wakaweza kumpa 300,000, wakaweza kumpa 200,000, wakaweza kumpa 500,000. Yule dada alikusanya hela kwa marafiki zake ni hela nyingi, kwa sababu kuna wadada wengine naambiwa kwamba waliwasiliana hadi na ndugu zao, wengine kwa kudanganya kwamba mama kunatokea hivi, baba sijui na nini. Hela zikaja zikamiminika, lakini pamoja na yote hayo yule dada hakufanikiwa kufika milioni 20.
Mm.
Alifikisha milioni 18. Kufikisha milioni 18, akamweleza kwamba sasa kweli kwa mpaka hapa nimefika milioni 18 na siku zimeenda na mzigo uko pale bandarini. Basi yule mzungu akamwambia ngoja niongee na huyu rafiki yangu hapo Dar es Salaam, kama ana milioni 2 ya kujazia haina shida.
Sawa.
Kwa hiyo msichana akatuma milioni 20 kama alivyo, akatoa milioni 20, akatoa milioni 18, huyo kijana ajazie milioni 2.
Mm.
Kuanzia hapo story ikawa imeisha. Hampati tena popote pale mawasiliano yoyote na yule kijana. Huyu wa Dar es Salaam hampati, hajawahi kujua chochote from ile siku, hajawahi kupata mawasiliano yoyote
Mpaka leo na kesho.
mpaka leo. Kusema kweli tunacheka, lakini ni kitu cha kufikirisha sana kwamba sasa huyu tapeli alikuwa tayari kutumia pesa nyingi, na huenda mahusiano yote hayo huenda alitumia milioni 10, lakini amepata milioni 18, ameingiza faida ya milioni 8 katika mapenzi ambayo yalidumu kama kipindi cha miezi 4 5.
Yeah, kwa hiyo ana faida ya milioni 10. Mm.
Alifahamu hivyo, na huwezi jua kwamba katika kipindi hicho alikuwa anaendelea kutapeli watu wengine, na hiyo siku ambayo labda anapokea milioni 18 huyo dada, kuna watu wengine ambao walipokea labda milioni hata tatu tatu tu za faida. Na nahisi kwamba nilikwambia kwamba huyu mtu atakuwa yuko Dar es Salaam, huyu mzungu ni watu hapa hapa Dar es Salaam, hawako mbali.
Mm.
Anajifanya tu kwamba ametoka Ulaya, lakini ni watu hapa hapa.
Yuko hapa hapa Bongo tu.
Rgs TV ndio chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe. Mimi ni Rafael Mtui, jamangu anaitwa Sifaeli. Aise, kama hujatupa support hiyo, hebu fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, utaendelea kujifunza.